Juhudi za wanawake kujitosa uongozini katika kaunti ya Kitui zinaendelea kupata pigo. Wanawake wengi waliowania viti katika kaunti hii walishindwa na wanaume. Ila Judith Wanza ambaye sasa ndiye mwakilishi wadi wa eneo la Nuu katika mbunge la Kitui aliwashangaza wengi kwa kuibuka mshindi katika uchaguzi akiwabwaga wanaume 12.
Ninafurahi sana kuwa mahali hapa bungeni na mimi ndio mwanamke wa kipekee niliyeweza katika hiki kinyang'anyiro kufika katika kuchaguliwa kuwa katika bunge ya Kitui.
Wanza alikuwa mgombea wa kibinafsi, anasema kuwa alipitia changamoto si haba.
Kinyang'anyiro kilikuwa kigumu, tulikuwa tunashindana watu 13. Kulikuwa na kutusiwa, kulikuwa na kudhihakiwa, mambo yote utaambiwa ndio wakuvunje moyo usije ukaendelea. Lakini mimi niliangalia ile shida iko katika wodi yetu na nikasema nitukanwe, nifanywe nini, ninaangalia mbele.
Sasa anawaomba wanawake wenzake kutokata tamaa katika hazma yao ya kugombea viti vya kisiasa.
Kile ningesema, nataka kuhimiza wanawake wenzangu, nataka mtie bidii na haswa mjiamini nyinyi wenyewe. Jambo lote lawezekana.
Matumaini yake ni kuwasaidia wakazi wa wodi ya Nuu ambao wengi wanaamini kuwa atainua maisha yao.
Katika wodi yangu ya Nuu ningetaka kuweka mikakati na nijue vile nitakavyowasaidia watu wangu, sababu kule kwetu kuna shida ya maji haswa, kuna shida ya njaa.
Ni mama anaweza kutusaidia sana. Kama tukiwa na shida tukienda karibu na yeye ataweza kutusaidia. Mambo kama hospitali, kutengeneza barabara.
Ingawa ndiye mwanamke pekee aliyechaguliwa kupitia uchaguzi, hatakuwa peke yake bungeni. Brenda Mwende, K24, kaunti ya Kitui.